Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Alaikum. Wa alaikum salam. Bwana Yesu asifiwe. Amen. ACT Wazalendo. Taifa kwanza, kesho. Asanteni sana. Taarifa hii tunaitoa kwa vyombo vya habari na umma kwa ujumla. Ngome ya Wanawake Wazalendo wa ACT Wazalendo tunamtaka Mheshimiwa Rais akae na Mheshimiwa Rais Magufuli kukutana na viongozi wa vyama vya siasa ili waweze kukaa na kuangalia kufikia maridhiano ili kuweza kufanya uchaguzi ili kupata mwafaka wa kisiasa kwa maslahi ya taifa letu. Kama mnavyojua, sasa hivi tulikuwa tuna mchakato wa kuingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji na vitongoji. Kwa hiyo ndugu wanahabari, ACT Wazalendo makao makuu, chama chetu kinawapongeza sana. Sisi kama Ngome ya Wanawake tunawapongeza sana viongozi wetu kwa kukaa na kuamua sisi kwamba tusishiriki uchaguzi. Tunaliunga mkono tamko la viongozi wetu kwa 100%. Msimamo wa chama na viongozi wetu juu ya kilichotukabili, tulichokikubali, tulichokujitoa kushiriki katika uchaguzi huu mkuu ambao umetuvuruga na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunaunga mkono tamko la chama ambalo lilitolewa na Novemba 8. Viongozi wa chama chetu ndugu Zitto Zuberi Kabwe, baada ya kushauriana na kamati ya uongozi wa chama chetu na kufikia kamati ya uongozi, kwenye kamati ya uongozi maamuzi sahihi kabisa ya kutoshiriki uchaguzi. Kama ilivyoelezwa hapo awali kuwa tumeamua kutoshiriki uchaguzi ambao CCM imeshajitangaza kwa hila zaidi ya 50% kwamba wao wameshapita bila kupingwa. Na vile vile wametufanyia hila katika wagombea ambao walijitokeza, 96% ya wagombea wetu waliwaingua na kutubakizia 4% tu katika 96%. Wameshafanya hila ya kufanya kwamba wapite bila kupingwa 50%. Alafu baada ya hizo 50 nyingine tena bado wamezihujumu wa kupata wagombea wetu 46% nzima kwa hila mbalimbali, wamewaingua kwa sababu zisizoeleweka, kutubakishia sisi 4% tu. Kwa kutokana na hali hiyo tumeona ni kwamba haiwezekani tukaingia kwenye uchaguzi huo ambao uchaguzi huo umeshavurugwa na sisi tumehesabu kama ni uchaguzi haramu. Kwa hiyo tumewaita hapa Ngome ya Wanawake ACT Wazalendo kuthibitisha ile kauli iliyotolewa na viongozi wetu. Kama chama sisi tumeikubali kwa 100% na hatutaweza kushiriki uchaguzi huo. Tumepokea maamuzi ya viongozi wetu na kuyaunga mkono kwamba bila ya kuwa na tume huru ya uchaguzi itakayokubaliwa nchini, na kwamba bila kukaa pamoja na kutathmini na kukubaliana kuanzisha hili zoezi upya, ambapo kwamba tuanze kabisa kama vile hatujafanya chochote kilichofanyika, na tuwe na tume huru pia ya uchaguzi. Maana haiwezekani wale wale ambao wamehujumu uchaguzi tena ndio wakaendelea kuandaa uchaguzi huo. Kwa hiyo sisi kama wanawake wa ACT Wazalendo tunamwambia waziri mwenye dhamana Bwana Suleiman Jafo, yeye amezaliwa na mwanamke, na hizi hujuma anazozitengeneza anazitengeneza baadaye hata yeye zitakuja kumpa shida. Amepewa dhamana ya uongozi, anatakiwa afanye kazi vizuri ili isije kaja kutokea machafuko. Machafuko yakishatokea hapa nchini hata mwacha mtu. Kwa hiyo hata yeye kama waziri mwenye dhamana ana wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba Anafanya kazi katika misingi iliyonyooka ili kila kitu kiende salama, tufanye kazi kwa amani. Ngome ya wanawake wa ACT Wazalendo, hatuwezi kuhalalisha ubakwaji wa demokrasia nchini. Hii imedhihirika wazi kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi wanajua wazi kwamba wameshindwa kuongoza. Maana kama wao wangekuwa wanajiamini wasingeweza kuvuruga uchaguzi. Uchaguzi wameuvuruga kwa kiasi kikubwa sana, 96% kwa ilikuwa wagombea. Sasa unagombea na nani? Kwa hiyo kutokana na wasiwasi huu walioonyesha kwa kushindwa wao kusimamia uchaguzi huu ukawa wa huru na haki, wamedhihirisha wazi kwamba walishaona watashindwa uchaguzi. Kwa hiyo wakaona bora wafanye hila ili uchaguzi huu washinde kwa hila, kitu ambacho sisi wanawake wa ACT Wazalendo tunasema hakikubaliki kamwe. Ngome ya wanawake wa ACT Wazalendo hatuwezi kuhalalisha ubakaji wa demokrasia kwa kiwango hiki. Chama cha Mapinduzi wanajua wazi wameshindwa kutuongoza, wakijua kuwa CCM hawakubaliki na hata hawachaguliki. Hawakubaliki na hawachaguliki, kwa sababu kama wangejua wanakubalika wasingeweza kufanya hila, wangetaka uchaguzi wa haki hata wajipime. Na sisi tunataka wangetoka basi wajipime huko kubalika, wasijipe wao kama vile wanavyojisifu siku zote. Umesikia wakijisifu siku zote, sisi ndio chama kiasi hizi sehemu mpya tunafanya mambo mengi sijui. Sasa tulitaka uchaguzi huu iwe ndio kielelezo, tuone je, wanakubalika vipi? Mtu akikubalika kwa mambo mazuri kwa uhalali, na sisi tutamkubali, lakini sio kwa hila hizi ambazo amezifanya. Kwa hiyo sisi tumeona hapana, tusikae kimya, tuwaite ndugu zetu waandishi wa habari ili tuweze kuzungumzia swala hili. Tumeumia sana. Tunahitaji amani. Wanawake wa ACT Wazalendo tunahitaji amani. Kufanya shughuli za kisiasa nchini urejeshwe kama ilivyokuwa hapo awali. Awali tulikuwa tunafanya kazi kwa kukubaliana, kwa kupendana, kwa kuheshimiana. Katika mambo ya msingi itikadi zilikuwa sio chochote. Tulikuwa tukishikamana. Lakini sasa hivi uadui ndio umetawala katika taifa letu. Ubaguzi. Wapinzani wanaonekana kama vile mashetani katika nchi yao. Sasa sisi wanawake wa ACT Wazalendo tunataka amani irejeshwe kama ilivyokuwa awali, na serikali ya CCM iwaondolee hofu wananchi. Utawala wa vitisho hauwezi kuwa suluhisho la matatizo. Watanzania ikiwemo ukosefu wa ajira, umaskini, ukosefu wa madawa mahospitalini, miundombinu mibovu na kadhalika. Vitisho haviwezi kutunyamazisha. Vitisho haviwezi kutunyamazisha. Tutaendelea kuikosoa serikali ya CCM na kudai haki zetu za kikatiba kwa mujibu wa sheria. Ngome ya wanawake wa ACT Wazalendo tumefadhaishwa sana na kuvurugwa kwa mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndoto ya Tanzania yenye amani ya kweli, siku zote tumeamini kwamba kuwa amani ya kweli inapatikana kwa kusimamisha haki, kwa kusimamisha haki katika utawala wa sheria. Kinyume na hivi ni kuleta migogoro ndani ya nchi na kuvuruga mfumo wa uchumi na biashara kwa kurejesha nyuma juhudi za kuleta maendeleo endelevu ya taifa letu. Hakuna maendeleo bila maelewano, demokrasia na utawala unaozingatia katiba na sheria. Waandishi wa habari nadhani wote ni mashahidi. Sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kinyume kabisa na utaratibu wa kisheria. Yaani inatokea tu kiongozi anakuwa kama anakurupuka, huyu atasema lake na mwingine atasema jingine, lakini haizingatiwi haki wala sheria. Kwa hiyo sisi ngome ya wanawake wa ACT Wazalendo tunataka nchi yetu ifanye kazi, viongozi wetu wafanye kazi kwa kuzingatia katiba ya nchi, wazingatie haki na sheria, sio matamko. Nchi haiwezi kuendeshwa kwa matamko tu mbalimbali kwamba huyu anakurupuka na tamko hili, yule anakurupuka kwa tamko hili. Nafanya shughuli ya kihalali kabisa ya uchaguzi, lakini watu kwa makusudi kabisa anaamua hataki kwenda kufungua ofisi, anakimbia walengo ambao anatakiwa kuja kuchukua fomu pale.
Vikwazo visivyokuwa na kichwa wala miguu. Ngome ya ACT Wazalendo tunataka nchi yetu ifanye kazi kwa utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria na demokrasia ifanye kazi kwa uhuru wake, kwa upana wake. Uzoefu unaonyesha kwamba wanawake tumekuwa ndio waathirika wakubwa. Inapotokea nchi ikakosa amani, waathirika wakubwa ni wanawake na watoto. Na haya yanayofanyika ni chanzo cha kuleta matatizo ambayo yanaweza kupelekea migongano ambayo ikashindwa kuvumilika, amani ikavurugika. Kwa hiyo tunataka kuzuia hili lisije likatokea. Wanawake tunataka amani, wanawake tunataka tufanye siasa zetu kwa amani. Na ni wazi kabisa kutokana na hii misukosuko ya kisiasa inayotokea, watu kukamatwa, kuwekwa ndani, viongozi wa vyama vya siasa wakifanya kazi wanazuiliwa, makesi yanafunguliwa yasiyo na kichwa hata miguu. Wanawake hawajazoea vurugu, watashindwa kujitokeza kwa wingi. Maana siku zote tunahamasisha wanawake wawe mstari wa mbele, wanawake ndio mmeona wenyewe ndio walezi sasa hivi wa familia, wanafanya mambo mengi. Kwa hiyo wanatakiwa wapate amani na utulivu ili waweze kufanya kazi zao bila misukosuko ya aina yoyote. Kwa hiyo tunataka kutokana na hilo kwamba Ngome ya Wanawake Wazalendo tunalaani kwa nguvu zote kuvurugwa kwa uchaguzi huu kwa sababu ya hali hii inaashiria kuvunja amani na kuleta migogoro katika jamii. Tunaunga mkono msimamo wa chama na viongozi wetu kwamba hatupaswi kushiriki kubariki ubakwaji wa demokrasia ndani ya uchaguzi huu ambao umevurugwa kwa makusudi na serikali ya Chama cha Mapinduzi na watendaji na wasimamizi wa uchaguzi. Katiba ya nchi lazima ifuatwe na iheshimiwe. Kwa sababu kama katiba ingefuatwa na ingeheshimiwa, haya mambo ya kutuvuruga vuruga watu tukashindwa kufikia malengo yetu ya kuchagua na kuchaguliwa yasingetokea. Kwa hiyo tunawaasa Chama cha Mapinduzi waache vurugu, wakubali tupambane. Wao wako huru kufanya siasa, kwa watu waache tupambane, tujipime na sisi. Je, pamoja na kunyimwa kufanya kazi hizi za kisiasa, bado wana uwezo wa kuwadanganya Watanzania wakaendelea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.